Kuelekea mwishoni mwa mwaka. Sisi kama mkoa wa Singida, polisi mkoa wa Singida tumejipanga ipasavyo. Tunajua mkoa wa Singida kama ambavyo nimesema ni mkoa ambao uko katikati mwa nchi. Singida karibu sehemu zote tumezungukwa na highway.
Ndio.
Kuna highway ya kutoka Manyoni kwenda Mwanza, kuna Arusha kwenda Mwanza, na Dodoma lazima wapite hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tumejipanga kuangalia kwamba ni namna gani haya mabasi yanayoanzia kwanza katika kituo chetu yanakaguliwa, kuona kwamba yanaondoka yakiwa katika ubora unaostahili. Kama ni matairi yako vizuri, kila kitu kiko vizuri kuweza kuepusha ajali. Na tunajua katika mkoa wetu wa Singida kuna maeneo ambayo tayari tumeyatambua kwamba ni maeneo haya ajali inatokea mara kwa mara. Mfano kuna Manyoni pale, kuna eneo ambalo ajali zinatokea katika ule mlima wetu pale. Kuna Ikungi panaitwa ile eneo kabla hujafika hapa Isuna.
Mhm.
Isuna ni eneo ambalo linatokea ajali kwa wingi, na kuna mlima huu mwingine hapa Iramba pia ajali zinatokea kwa wingi kabla hujafika Iramba hapa Singida kuingia Mkalama, napo pia kuna eneo ambalo linatokea ajali kwa wingi.
Isuna. Ndio. Mm.
Kwa hiyo sisi kama polisi tumejipanga kudhibiti ajali zisitokee katika maeneo hayo, na tumejipanga kwa kushirikiana na wenzetu wa SUMATRA, TARURA pamoja na TRA kwamba tunakagua haya magari na je, madereva wanapofika kutoka labda Dar es Salaam, tunajua wanapofika hapa ni jioni wamechoka, au wanatokea Burundi wanakuja hapa kwetu, tunahakikisha wanabadilishana.
Ndio. Mhm.
Kiubinadamu kuendesha magari kwa zaidi ya masaa 8 lazima mwili na akili inakuwa imechoka. Kwa hiyo tunahakikisha wakifika hapa tunakagua kwanza gari, tunahakikisha hawa madereva wamebadilishana, na tunadhibiti haya magari madogo yanayopita. Kama ni sehemu inatakiwa itembee kwa spidi ya 50 iende 50, kama ni 80 iende 80. Tunaangalia pia wrong overtaking. Wrong overtaking zimekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo tukividhibiti vyote hivi, na mtaona kwa mfano mwaka jana tuliweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kuzuia ajali mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo tumejipanga, niko na maveiko wangu hapa Nyandongo, ataelezea zaidi ni namna gani ambavyo tumejipanga. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba tumejipanga na tunawaomba na wananchi wanaopita na waliopo hapa Singida waweze kufuata sheria za usalama barabarani ili tuweze kuvuka huu mwaka tukiwa hatuna matukio mengi ya ajali. Na sio tu kuvuka mwaka, ila basi iwe ni utamaduni wetu, kwa sababu wanaokufa wengi kwa ajali ni kundi ambalo linategemewa na jamii.
Mhm. Mm.
Vijana wengi ndio wanaopotea, watoto ambao ni taifa la kesho.
Ndio.
Sasa tukidhibiti ili wimbi la ajali, tutaendelea kuwa na vijana ambao tutazidi kuwategemea, tutatengeneza watoto ambao watakuja kuwa taifa la kesho, tutapunguza huu ulemavu. Utaona katika mkoa wa Singida kuna hili tatizo la hawa bodaboda.
Ndio.
Ikifika siku za Jumamosi au Ijumaa, wanapokuwa kwenye masherehe, sijui ya harusi, sijui nini, wana ile tabia ya kupita na mahoni mbwembwe barabarani. Lile ni tatizo, tunalikemea kwa nguvu, kwa sababu pale unaweza ukasababisha ajali, aidha ukamsababishia ajali mtu mwingine au wewe, kwa sababu wale watu wana tabia ya kupakizana mishkaki.
Wanatuudhi kweli. Mm.
Kwa hiyo hili tunalikemea na tutaendelea kuwakamata ambao wanahusika na hivi vitendo.
Ndio.
Sio jambo jema. Kwanza unadisturb jamii, utakuta kwa muda ule wengine wako maofisini saa 7, Wengine wanadiriki kupita maeneo ya hospitali na zile oni, ni usumbufu.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Singida tumepanga kuondoa hizi kero na kupunguza ajali katika mkoa wetu wa Singida.
Sawa, msikilizaji wa Standard Radio, uliomsikia hapo ni kamanda wa polisi mkoa wa Singida, anaitwa Stella Mutabihirwa, ambapo yuko huku ndani, lakini pia Inspekta Nyandongo yupo, tukielezea namna ya udhibiti wa ajali barabarani, lakini pia tukizungumza masuala hayo ya usafiri. Lakini bado Kuna wale madereva ambao hii tunaona na sio tu Singida, mikoa mingi, lakini kwa sababu tupo katika mkoa wa Singida tuizungumze kidogo kwamba wanakuja wanapofika mahali fulani kama Ikungi ama wapi, wanasubiriana kwamba waliendesha sana huko kasi, lakini wanafika mahali wanasubiriana kwamba wasiwahi huku ili mradi wakiwahi wanaweza kupigwa faini. Hili pia mmeangaliaje? Kwa sababu sawa wanaweza wamefika salama, lakini wakati mwingine huko huko wanasababisha ajali. Hili pia mmeliangaliaje kwa mkoa wa Singida pia?
Hili nalo tumejipanga kule kule ambako watakuwa wana, kwa sababu Singida, ukitaka kuingia Singida kutokea Dar es Salaam utapita Manyoni, utapita Ikungi. Kule pia tuna askari wetu, nao tumewapa elimu ya kutosha na tumeongea na viongozi mbalimbali na tutaendelea kutoa elimu kwa kupitia viongozi wa